Ndio baba, niko tayari.
Nikupe kazi mwanangu, usiogope hivi vitu.
Sawa.
Sasa nisikilize mwanangu, unajua wewe ni wa neema na una baraka, sawa, lakini baraka zako zilikamatwa ulipoenda wapi?
Amina. Amina. Tanga.
Tanga. Na kule Tanga ukampa mtu shilingi ngapi?
1,000.
1,000. Ukasema ulimpa mjomba wako akaenda kunywea pombe, si umenielewa?
Pombe. Ndio. Ndio.
Lakini mjomba tafsiri yake ni mama, na mimi kwenye ulimwengu wa kiroho nikasema hujampa mjomba, ila umempa bibi.
Ndio. Bibi.
Hicho kibibi kilijigeuza kuwa ni kichawi, kilikuona kwenye ulimwengu wa roho. Ulipoingia Tanga, ni Korogwe au ni wapi?
Tanga.
Tanga sehemu gani?
Wilaya ya Muheza, kata ya Kafungo.
Ehe, yaani ulivyotoka kwa gari tu, wakati unaenda, okay, naona pikipiki. Ulipanda pikipiki, ukapanda pikipiki.
Ndio, ndio.
Wakati unapanda pikipiki unafika kwenye kilima, sio kilima kikubwa. Ulipokuwa unapanda kilima kikubwa kile, yale madudu yalikuwa yametengeneza intaneti zao, yakakunasa, yakakuona kabisa huyu aliyokuja anakuja na nyota nzuri, na tunafanyaje kumchukua? Sikiliza, ukaenda kule. Sasa ulipotoa ile pesa, wenyewe ndio wakachukua ile pesa, akajifichia kwa nani? Kwa mjomba wako.
Ndio.
Ulipotoa ile pesa tu ukaniambia nini, ikawaje kazini? Ukataka sasa, umekaa muda kidogo na umeshamsalimia wazazi, unataka kurudi.
Ndio hivyo. Kwanza kabla hapo niko baba amesema takiwa tutoe hela ya sikukuu, nikajikuta hela ambayo nilikuwa nimeitenga nauli ya kurudia na nyingine kwa ajili ya kutoa pale nyumbani, nikakuta 15,000 haipo.
Yaani 15,000 haipo kwenye zile ulikuwa umetenga za kurudia za nauli.
Haipo, ndio. Za nauli zilikuwepo kivyake, ila zile nyingine ambazo nimetoa kwa ajili ya kwenda kupeleka nyumbani kununua kwa ajili ya kununua vinywaji, ndio nikakuta ile 15,000 haipo.
Na ulikuwa umeenda kwa sababu gani Tanga? Kumaliza msiba?
Hapana, ilikuwa nimeenda kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya.
Kwa ajili ya kusherehekea mwaka mpya. Sasa ukasema hii pesa yangu nimeitunza kwa ajili ya kusapoti vinywaji kwa mafamilia.
Ndio. Kwa sababu alisema tuchange mimi na mdogo wangu.
Baba yako alisema mchange na mdogo wako.
Ndio.
Katika ile ya vinywaji pale ulipokuwa umeweka ile ukakuta ile imefanyaje?
Ila haipo 15,000.
15,000 haipo.
Ndio maana nilikuwa na 20,000, 10,000 moja na 5,000 tano mbili. 5,000 nikatoa kwa ajili ya kwenda kurusha hela ya mchezo. 15,000 ndio nilikuwa nimeshika, lakini ikapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Ambao na hapo mjomba alikuwa umeshampa 1,000.
Nilikuwa nishampa tayari.
Baada ya kumpa tu pale pale ikapotea.
Jioni yake ndio. Ilikuwa siku ya Jumapili.
Sawa. Sasa wakati unatoka sasa unasema umeshamaliza siku zimeisha, unataka kurudi Dar es Salaam?
Nimerudi siku ya tarehe 2 ambayo mwaka mpya nimesherehekea vizuri, ambao ndio kwa Jumapili ndio nilimpa mjomba hiyo 1,000, ilikuwa mchana baada ya kutoka ibadani.
Ndio.
Jioni sana nikarusha hela ya mchezo hiyo Jumapili. Ndio hela ambayo ilipotea 15,000 katika mazingira ya kutatanisha jioni hiyo hiyo. Ndio Jumatatu ndio tukasherehekea mwaka mpya, ndio Jumanne sasa nikiwa nimeshakata tiketi na ile asubuhi saa 12 nataka kuondoka, nimeshajiandaa kila kitu, ndio message inaingia kwenye simu yangu kwamba bosi ananiambia nimekusimamisha kazi.
Ukiwa Tanga.
Nikiwa Tanga nimeshakata tiketi kurudi.
Na sasa hivi hauna kazi mwanangu.
Mpaka nilipoingia Dar es Salaam hii. Sikumwambia baba, sikumwambia mama. Walikuwa wakinipigia simu naendelea na kazi, nikawaambia ndio, lakini mama naye kaana akasema usiwafiche kwa sababu nirudi nikiwa hali yangu haiko sawa. Nikamwasiliana na baba, basi itakuwa ni zongo, akanielekeza dawa, nikaenda nikachimba, nikatumia, lakini sikuweza.
Dawa wakakuelekeza huko Dar es Salaam dawa.
Babangu
Akakuelekeza ukachimbe dawa.
Ndio.
Ukachimbe miti fulani. Alafu hiyo miti ufukize.
Nichemshe, ninywe.
Mitulituli.
Dawa fulani hivi nani, majani ya mitura na mizizi ya mitura na mizizi ya majani ya mibono.
Ehe. Ehe.
Afu unaenda unaiweka katikati, unazungushia unga, afu ndo unaichukua unaenda chemsha unakunywa.
Okay, kutoa nuksi.
Lakini pia imeshindikana.
Lakini imeshindikana.
Ndio.
Kwa sababu wewe mwenyewe unaojitengeneza ni msukule, na aliyekuwa anakuambia naye yuko mbali na wewe.
Ndio, ambaye ni babangu mzazi.
Ambaye ni baba yako mzazi.
Ndio.
Sikatai, vitu vya asili vinafanya kazi.
Ndio.
Umenielewa? Lakini nataka nikwambie usingeweza wewe kujitoa kwa sababu umeshapigwa kipapai, msemo wa watu, ulikuwa ni msukule.
Ndio.
Na hata hapa sasa hivi jana watu wananipigia simu lini?
Juzi.
Juzi wananipigia simu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa unanipigia simu, nabii, naomba unisaidie. Ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kweli nilikuwa najisikia vibaya sana. Yaani nilishinda vizuri, lakini nilikuwa nimekaa na mama pale sebuleni tunaangalia taarifa habari.
Ghafla nilisikia yani nafsi inaniambia kama ni yani nafsi ambayo inatangatanga. Yaani sielewi kudondoka kama sio kudondoka, kizunguzungu sio kizunguzungu. Nikaa nasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, lakini kasi bado. Nikajikaza pale nikamwambia tu mama, na una namba ya shemeji mume wake da Flora? Akasema yeye. Naomba kwanza kabla sijamwambia kuna namba ya mchungaji nimeisave, nikajua ni namba yako inaishia na 32. Nikapiga kupiga, kumbe alikuwa ni mchungaji wa kule nyumbani ambao anasali kanisa analosali mamangu la Kipentekoste. Nikajitambulisha, akasema unaongea na mchungaji Nyero. Nikamwambia, nikamsalimia, nikamwambia samahani, nilikuwa nampigia nikajua ni mchungaji nayemtafuta, kumbe sie. Tukasalimiana pale basi, nikamwambia mama ndo akanipa namba yako nikiwa najisikia vibaya sana. Yeye nasi ananiambia tu niende hivi, niende hivi, nizunguke, yaani nizunguke sehemu moja, lakini kwa vile nilikuwa nazidi kutaja jina la Yesu nikaa nakaa pale pale nilipokuwa nimekaa. Ndipo nikawasiliana na wewe, ndo kanipa maelekezo, nikajitahidi kufanya kama ulivyonielekeza kwa imani, ile hali ilipotea.
Ila likapotea.
Lakini jana tena jioni nikiwa nimetoka zangu kwenye kutembea tembea, nilikuwa jana nikabidi niingie kwenye mfungo wa juma siku moja.
Pigie Yesu makofi.
Jana nikaingia kwenye mfungo, namshukuru Mungu nilishinda salama, lakini wakati natoka kufuturu nafika pale uwanjani kwa mama, ile hali ilirudia tena.
Ilirudia tena.
Kwa imani nikasali, nikasema ushindi kwa jina la Yesu, hauna mamlaka, kama ni pepo umetumwa kwa njia yote ile, ninakuamuru hauna nafasi katika mwili wangu. Kweli ile hali ilirudi ikawa sawa, nikakaa na mama tukapiga story, tukaagana, kila mtu akaenda kulala. Nikaingia nikasoma kifungu cha Biblia cha Kutoka, kwa sababu ndo nipo kwenye kukisoma, nipo sura ya 13 sasa hivi.
Unasoma sasa hiyo page.
Nilikuwa bado Kwa ndo nashukuru nimeisha kwenye sura ya 13, kwa kila siku huwa nasoma kama 13 mpaka kama 10 na ngapi naacha kila siku.
Unaongea na Mungu sasa. Yes. Aha. Sawa. Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Wewe pale ulikuwa unahangaika, nafsi yako inarejeshwa. Lakini ndani ya nafsi yako kuna nafsi nyingine ambayo ilikuwa imeshavarishwa au imeshaingia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo unapopambana kwa ajili ya nafsi yako kurudi ikupe mwangaza, inakuta kuna mgeni. Sasa yule mgeni anapokaa mle ndani mwako anapigana vita na huyu. Unapoingia kwenye mambo unajisikia vizuri, anakuwa anakaa pembeni. Ukijiachia kidogo tu ukaingiza kimawazo fulani, ndipo anarudi tena. Hiyo ndio tunaita ni nafsi feki ambayo ilikuwa imekaa ndani mwako. Moyo wako ulikuwa tayari umeshabeba vitu kwamba kwa nini nimefukuzwa kazi na sasa hivi sina kazi na nimekaa hapa nimepanga na niko mjini, nataka nilipe kodi, nilipe maji, nilipe umeme, naanzia wapi? Mungu ananiambia hivi, leo nikurejeshee.
Amina.
Yesu Kristo anasema nikurejeshee sasa hivi, nikupe nafsi yako na unaenda kupata kazi nzuri.
Amina. Amina.
Yaani kama sio kutoka hapo utapigiwa simu, na kama sio simu utatumiwa message. Uko wapi wewe? Tunakutafuta.
Amina baba.
Mbona umechelewa? Juzi hatujakuona. Mbona kazini huonekani? Watakurudisha wenyewe.
Amina.
Adui yako aliyokuwa amefunga maisha yako narudisha kwa jina la Yesu Kristo mahali palipo.
Amina. Amina.
Halo. Sio umenielewa? Yaani hii kipindi cha unabii na ufungulivu ni Alhamisi, lakini leo Jumanne ni siku ya mafundisho, sasa tusaidiane. Sawa mwanangu?
Amina.
Sasa wacha nikusaidie nguvu ya Mungu ije ndani mwako. Nyanyua tu sema asante Bwana Yesu.
Amina. Asante Bwana Yesu.
Kama mikono yangu ilivyokuwa imefungwa hivi.
Kama mikono yangu ilivyokuwa Bwana Yesu, nifunguliwe dakika hii, ile nafsi feki niliyoiacha Tanga leo hii,
Bwana Yesu, nifunguliwe dakika hii, ile nafsi feki niliyoiacha Tanga leo hii, jiite mara saba kwa nguvu.
Niite jina Cecilia Daudi Mfwalo, Cecilia Daudi Mfwalo, Cecilia Daudi Mfwalo njoo hapa. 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 Cecilia Daudi Mfwalo njoo hapa.
Mwite, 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 anakuja, anamwachia.
Cecilia Daudi Mfwalo njoo hapa. Cecilia Daudi Mfwalo njoo hapa.
Mwite, mwite, mwambie Daudi njoo, Cecilia, mwite Cecilia njoo, Cecilia njoo.
Cecilia Daudi Mfwalo njoo hapa. Cecilia njoo, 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 Cecilia njoo.
Mwite, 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 mwite. Mwite, mwite, mwite hapo hapo. Mwite, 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 mwite.
Cecilia njoo, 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 Cecilia njoo.
Mwite, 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 mwite.
Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo.
Sharabasata.
Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo.
Haya. Kwa jina la Yesu, mwite, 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 mwite.
Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo.
Anakuja mwenyewe hapo hapo, anakuja, anakuja.
Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia njoo, Cecilia
Anakuja, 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 anakuja. Mwite, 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 wanamtoa, wanamtoa huko. Mwite, mwambie Cecilia njoo haraka. Mwambie njoo hapa sasa hivi. Mwambie njoo hapa haraka. Mwite, mwite, anaanza kuchomoka huyo wa zamani wa uongo, anachomoka. Anachomoka huyo wa uongo. Anachomoka huyo wa uongo. Mwite, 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 mwite. Mwite, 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 mwite. Mwite. Shatarabusaka. Huyu Cecilia kama kuvaa kwenye mwili wako akuachie. Akuachie ile joka likuachie. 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 Lijivue kwenye mwili. Kule kazini kwako lilipokuwa limetumwa kwenye kitanda ulichokuwa pale. Lichomoke kwa jina la Yesu Kristo. Likuachie kwa jina la Yesu Kristo. Litoke huko Tanga. Likuachie. Likuachie. Chomoka ile joka. Haya, mwachie haraka. Haya, mwachie haraka. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie kwenye kibonzo chenu. Kuanzia leo wewe choka ulioko umemkamata. Haya, wenyewe ndio kina nani ulikuwa umemshikilia? Wewe malkia wa kuzimu ulikuwa umemshika mtoto wa watu. Ulikuwa umeshika mtoto wa watu. Achia! Simamia machia. Achilia, achilia paka kazini kwake. Mwachie paka bosi wake. Mwachilie paka bosi wake. Achilie hiyo kazi. Wewe ulikuwa umemloga, wewe ulikuwa umemfunga. Achilia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwanamke uliokuwa umekamata ukasema kwamba kwa nini mtoto wa mwenzangu apate kazi mjini Dar es Salaam, alafu huyu wa kwangu amekaa Tanga hana kazi yote. Achilia, mwachilia kazi yake. Hujamnyang'anya nyota yake. Hujamnyang'anya nyota yake. Achia nyota yake. Achilia nyota yake. Achia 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 nyota yake. Achilia. Pigia Yesu makofi. Kuna watu, unajua kuna watu nyinyi mnasema naenda kijijini kutoa sadaka, naenda kijijini kwa ajili ya kufanyaje? Naenda kijijini kwa ajili ya kusherekea. Nataka nikwambie, kama unaenda kijijini kwa ajili ya sadaka, beba na sadaka kwanza, weka madhabahuni. Kabla unaenda kupeleka mizigo kwa wazazi, na wewe nakwambia, unapopeleka sadaka yako kijijini kwa ajili ya familia, kwa ajili, kabla hujapeleka, chukua sadaka yako, weka kwanza madhabahuni, alafu nenda kijijini.
Amen.
Mungu akunyanyue mwanangu, nyanyuka. Leo nataka nikupe nyota ya kazi leo. Unadhania mambo yangetoka mwanangu kama usingekuja hivi? Acha viatu nikuhudumie, bila kazi vaa viatu kwanza. Si nikuhudumie kwanza. Eti sasa si nikuhudumie kwanza. Haya, jifunge vizuri kibwebwe sasa. Funga mshipi wako kama Yesu alivyofunga. Nyanyua mikono yako. Sema asante Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Ninakupokea.
Ninakupokea.
Ee Bwana, kuwa Mwokozi wa maisha yangu kuanzia leo.
Ee Bwana, kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo.
Ile roho ulionipea leo iniingie ndani, nipendwe na watu, nipendwe na bosi wangu.
Ile roho ulionipea leo iniingie ndani. Nipendwe na watu. Nipendwe na bosi Ee Bwana, Siwezi kukosa kazi.
Ee Bwana, siwezi kukosa kazi. Mimi ni mjakazi wako, naomba unisamehe makosa yangu yote, uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Mimi ni mjakazi wako. Naomba unisamehe makosa yangu yote. Uniandike kitabu cha uzima.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, naomba unibariki maisha yangu yote.
Kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Naomba unibariki Maisha yangu yote.
Kule Tanga nimeshatoka kwenye vilindi vya uchawi.
Kule Tanga nimeshatoka Kwenye vilindi vya uchawi.
Naomba Cecilia, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani.
Naomba Cecilia, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani, Ingia ndani.
Cecilia, pata kazi, pata pesa, pata mafanikio kuanzia leo.
Cecilia, pata kazi, pata pesa, pata mafanikio. Kuanzia Nikitembea mahali popote ikakubariki.
Ukitembea mahali popote ukakubariki. Aliyekuwa amenisahau anitafute sasa hivi kwa spidi zote, wenye makampuni, wenye viwanda, wenye makampuni, wenye mashirika, popote pale wakimwona Cecilia waniite haraka kazini.
Aliyekuwa amenisahau anitafute sasa hivi kwa spidi zote, kwenye makampuni, kwenye viwanda, kwenye makampuni, kwenye mashirika, popote pale wakimwona Cecilia waniite haraka kazini.
Pokea neema ya mabarikio kwa jina la Yesu. Nafsi yako Cecilia ninaiweka ndani na ninaigongea muhuri. Kila atakaye kuona kwenye ulimwengu wa roho akuone wewe ni neema. Baba, nasimama na kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mlango wake ule wa 6. Laana itakuwepo ndani tena. Baba, naomba uso wako ukang'ae juu yake, apate kazi wiki hii Bwana, mwezi huu apate kazi, aitwe kazini na apokee pesa nyingi, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.